Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Bado tuko katika kuelezea umuhimu wa kupata ladha ndani ya Qur'ani. Labda kidogo tugusie hii Qur'ani, asa pangine ukishakujua Qur'ani ni nini, Qur'ani na nini, sasa utatafuta kwa nini mimi sina, kwa nini mimi sipati, kwa nini mimi sijafikia. Leo tukitoa mfano, ikiwa kuna pesa zatolewa kwa kila Mkenya na wewe ukajijua ni Mkenya na wahitaji kile kitolewacho, ukaona kila mmoja huletewa, kila mmoja huletewa, utasema mbona mimi sijaletewa? Kuulizwa, uletewe kwani wewe ni Mkenya? Mimi ni Mkenya bwana, ninao kila stakabadhi zinazothibitisha kuwa mimi ni Mkenya. Utaona kwamba kwa nini ubaguliwe au kwa nini umebaguliwa, wewe hukugawanyiwa au wewe hukupewa, wewe hukutunukiwa kama wenzako. Sasa haya ni mambo yako ndani ya Qur'ani na ni mambo ni ya uhakika yapatikana, lakini suala mimi na wewe tutataka tujiulize, kwa nini sisi tusiyapate na Qur'ani na mimi na wewe ni yetu? Kwanza, Al-Qur'anu kalamu Rahman, Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu yasokuwa na shaka. Al-Qur'an tashrahu sadra al-insan, Qur'ani hufungua kifua cha mwanadamu. Yoyote yule ambaye kwamba yuwasoma Qur'ani atakiwa ahisi al-inshirah, kukundukiwa na kifua chake, kuondokewa na dhiki zake. Al-Qur'anu tadabburu ayatihi yazidu fil iman. Qur'ani, ukiona wewe wasoma Qur'ani na imani haijazidi, jua kuna upungufu fulani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwa wale waumini, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Ikiwa mtu akisomewa aya za Mwenyezi Mungu humzidisha imani, je, mwenye kusoma mwenyewe asomewao akiisikia imani hu upgrade, imani hupanda daraja, percentage yaja juu. Je, yule mwenye kuisoma? Sasa ikiwa wewe waisoma Qur'ani na imani iko kwenye percent ile ile, tatizo liko kwenye Qur'ani au tatizo liko kwa msomaji? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ashasema kwamba Qur'ani huzidisha imani, zadathum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Wakisomewa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwazidisha imani. Kwa hiyo Qur'ani siku zote kazi yake ni kuzidisha imani kwa mwenye kuamini. Ikiwa imani yangu na yako haijazidi, tuulize, ima kuamini kwetu kwa Qur'ani ni kuchache au kusoma kwetu kwa Qur'ani si kwa tadabburi, si kwa kuizingatia. Nini maana ya kuzingatia? Kuzingatia ni kutamali ndani ya ile Qur'ani ya kuambia nini, yataka ufanye nini, yataka usifanye nini, ya kukataza jambo gani, ya imekupendeza ufanye mambo gani. Ndio maana ya kuizingatia Qur'ani. Na hili ni chache kwa waumini. Ukakuta mtu amekusimamisha njiani, ustadh, naomba hebu nifasirie na mimi hii ni aya, au ustadhi, tuwekee na sisi darasa la tafsiri ya Qur'ani. Leo ukija kuzungumzia mambo ya siasa, useme tu tunataka tuzungumzie siasa katika Uislamu, msikiti utajaa. Lakini useme tunataka kumzungumza Mwenyezi Mungu alivyozungumzwa ndani ya Qur'ani, Tunataka kumweleza mtume alivyoelezwa ndani ya Qur'ani.
Lakini zile mada ambazo kwamba hazina umuhimu kwa mwanadamu, lau akaishi miaka yote asijue siasa, ndio watu wayatakayo. Tunataka kuzungumza namna ya kuepuka na majini. Misikiti haitotosha, maana ndio tatizo tulionalo. Wewe useme leo tunataka kutakuwa na muhadhara hapa kuelezea ni aya gani mwanadamu akishikamana nazo basi jini, hasadi, mchawi hakufikia kila mmoja. Lakini lau kaelezea kwamba tunataka kuelezea ni aya gani ambazo kwamba tunataka tuzifahamu, tukizifahamu aya kama hizo sisi tutakuwa ni waumini wa kweli. Hatosha sisi uswali bwana, nataka waumini gani tena? Tumeichukua frame ya imani tukaiweka katika swala peke yake, kidanganya khalas, haina neno. Kuwatapeli haina neno, sengenya haina swali. Wewe alhamdulillah, kuna watu hata hawaswali, kuna watu hata hawafungi, kuna watu hata hawatoe zaka. La, ibada, kuna ibada shaairia, ndo hizi swala, saumu, zaka, hija, hizi zaitwa ibada shaairia. Kisha kuna na ibada ambazo ni muamala ataamulia, namna ya kuamiliana na watu, kuwa mkweli, kuwa mwaminifu, usiongopee, usidanganye, usisengenye, usifitinishe, usighushi mtu, usile riba. Hizi ni ibada muhimu sana, na hizi ndio ule sahaba alomwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mimi nimeona watu wengi huuliza kheri, lakini sijaona watu wauliza shari. Ndo nikaonelea mimi niulize shari, kuogopea nsiwe nafanya kheri, kumbe na huku nafanya shari. Wajua, lazima tuelewe kitu kimoja hichi, tukielewe kwa makini. Kheri ukiifanya mpaka ipekuliwe, uliifanya kwa lengo gani, ulikuwa na ikhlasi ndani yake, hukutaka sifa ya mtu, hukutaka kuwa watu wakujue, yani yapekuliwa mpaka itakapokutakabaliwa. Ni kama hizi bidhaa ukizieta mpaka zipimwe zina cheo gani, zina nini, ukasikia vitu vingine haviruhusu. Mathalan Kenya ukasikia kuna simu nyingine hazikubaliwi. Basi na ibada zaidi ya hayo, taa, yani mambo mema. Lakini sasa kinyume, maasi hayapekuliwi. Hakuna maasi utayafanya malaika atatazama huyu alikuwa lengo lake lilikuwa. Ukifanya maasi ya moja kwa moja kalamu, moja kwa moja kalamu. Wala hakuna kusema miskini alikuwa sijui. Ambaye hajui akifanya huhisabiwa hajui ni watu aina tatu. Ambaye hajui akifanya akahesabiwa huyu hajui ni watu aina tatu. Basi sikiliza makini hapa, usichukue nilikuwa sijui ni ngome, utakwenda kula marungu, utakwenda kula marungu makaburini. Mtu wa kwanza ni jadidu ahdin fil Islam, amesilimu hivi sasa miskini, mmekojoa karudisha dhakari ndani akaswali bila kutawadha. Huyu miskini hajui. Ona watu swali ungia mathalan mtu ameingia msikitini anda kusilimu, mmeona mmoja ameingia moja kwa moja, wengine waenda kule, akaona ukitaka utatawadha, ukitaka, hajui kama huyu amekuja na udhu wake, na yeye mwenyewe akajiingilia hivyo hivyo akaswali. Huyu tutasamehewa kwa sababu bado ni mgeni katika Uislamu. Mtu wa pili ni mtu nashaa bibadiatin baidatin ani ulama, mtu amezaliwa mashamba, mashamba yenyewe hajui hata kama kuna elimu, kuna yeye ameinukia msururu ulioko watu ifanyia bima tafaka kaifa tafaka, hajui, hasikii redio, hasikii, hajui kama kuna kitu chaitwa elimu. Huyu pia usamehewa. Mtu wa tatu ni mtu hasikii haoni, utamfahamisha vipi? Mtu hasikii, Muislamu hasikii haoni, hebu niambie wewe utaka kumfahamisha kutawadha ni hivi, hasikii haoni, utamuonesha vipi? Hasikii, utamueleza vipi? Sasa huyu kuwa hajui usamehewa. Lakini wewe uko ndani ya Mombasa, wanazuoni huvunda hapa, kila misikiti upita kona wanazuoni tele, kisha useme nilikuwa sijui, utakula rungu, kwa sababu uliambiwa talabul ilmi faridha, kutafuta elimu ni Lazima elimu ni ile usoijua. Hatukwambii kuwa mwanachuoni, lakini lile ulifanyalo lijue hili lafaa au halifai. Kusema baada ya kufanya nilikuwa sijui, si udhuru. Ukisukua Mtume swalla sallam alisema, kwa nini usiulize? Dawa ya ujinga ni kufanya nini? Kuuliza. Kwa hiyo tuwe ni makini sana, kila kitu tujiangalie muhimu wetu nini, tujifundishe asa tusende huko tukakuwa tumejifanyia mambo, wewe umetosheka waswali, lakini kuna mingine mabaya mengi wayafanya. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.